Ndizi nzuri sana ambapo ndio zile zinapendwa sana sokoni.
Aha.
Hizi ni zile za kuiva zikiwa green.
Oh, yani imeiva lakini ni zile ambazo ukienda sokoni unaziona bado ni rangi ya kijani lakini zimeiva kabisa.
Lakini zimeiva.
Ziko na sukari sana hizi.
Na ukichelewa kuivuna kwa shamba mpaka ivie kwa mti, utaipata ziko yellow, inakuwa yellow.
Ndio. Aha. Okay.
Lakini hii si vizuri sana uiache mpaka iive kwa mti, kwa sababu ikiivia kwa mti, hii vidole hivi vyote vya ndizi vinakatika wenyewe vikianguka.
Aha. Mhm. Aha.
Pia kuna wakati kuna papai zingine, kwa mfano ikitoka kilo 3 hiyo ni shilingi 90, kilo 2.5 75.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Kwa hivyo at least hiyo alikuwa amekupa bei nzuri.
Kwa hivyo hiyo inalipa, ni si mbaya.
Aha. Okay. Wewe uko na mipapai mingapi kwa hii shamba yako ambayo umepanda, na pia naona mingine mipya umepanda?
Kuna ile ya zamani ambao imepungua, mingine haizai matunda makubwa, ndio juzi nikaotesha mingine miche 1400 ndio nimeipanda, ambao ndio sasa inainukia.
Mhm. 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 Kabisa, kama hili nililoshika hili ni pesa ngapi? Likiiva likiwa kubwa limeiva.
Hii haya huwa siyauzi yakiwa yameiva, huwa nayauza yakiwa yamekomaa.
Mm. Sasa kama limekomaa kama hili kama pesa ngapi?
Shilingi 30 kwa embe moja.
Mm. Kwa embe moja. Na huu mwembe una uwezo wa kutoa maembe mengi sana, nimeona umezaa sana wakati huu.
Nategemea wakati mwingine inazaa vizuri, wakati mwingine inaangusha maua, hasa upepo ukiwa mwingi sana huwa maua mengi yanaanguka, lakini msimu wake huu wa vuli ni kawaida huwa unazaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kufika hapa kwa shamba la mzee Santa Geji, nilikuwa ni kama nimeingia shule, maana nimesoma mengi sana. Hata hivi nikawa nimegundua kwamba mzee Geji sio kwamba analima haya mazao au hii mimea kwa sababu ya kwamba hata ajifai, lakini ni kwamba hata anasaidia vijana katika hili eneo kubwa kabisa. Maana wengine kama watoto shule pia wakimaliza, kama ni siku za weekend days, wanakuja wanalima, wanapata pesa, wanajisaidia namna ile.
Good people, good Africa, good world, good farmers. This is your host Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, coming to you from Baricho village. At the banks of River Galana here behind me, there's a very, very unique farming program going on here. We have a farmer who has really done extremely well in matters farming and using the water from this river here to water his crops. He has grown vegetables and he has also done fruits, that is banana, mangoes, pawpaws. So in a moment, we'll be talking to the farmer, telling us how he started his banana growing farming here in Baricho, and of course the pawpaw farming. We'll see there it's very, very nice story. You can't afford to miss this one. And of course, lessons being learned along the way that you can use the waters from this river behind me here to make your life better. Along inside these waters here lies millions of shillings, billions of shillings in such way, because this is what we call also in the blue economy sector. You can get fish, you can get everything here. But again, when it comes to green money, now we are talking about Kenya's green gold. These waters here can transform our farms. We can get crops, we can get vegetables, we can get fruits, everything, just utilizing this water here. But of course, it needs resilience and more so commitments towards achieving the same. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment. But before I bring you this very, very interesting episode, a big number of guys, almost 80% of you guys watching us on this channel, you have not yet subscribed to this channel. Do me a favor, a great one for that. Go to the channel, subscribe, and then hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel. Doing that, you are rest assured that you'll get very, very nice stories. We have lots and lots of stories there, very informative, very educative.
And of course, very mind-boggling stories there to make you think more about agriculture and food security. Get me after this. Okay, so kwanza mzee, tunashukuru sana kwa kutukaribisha shambani kwako hapa. Tunaona uko na migomba mingi sana hapa umepanda. Hebu tuelezee ni aina gani ya matunda ambayo umepanda kwa shamba lako hii?
Hapa kwa shamba langu kuhusu matunda, nimepanda hizi mandizi, nimepanda mapaipai, nimepanda na hii miembe na maembe pia tumepanda.
Aha. Aha. Aha.
Kuna matunda mengine bado yako nyuma, lakini ni watermelon ambao zimeanza kunawiri kufikia hivi sasa.
Aha.
Kwa sasa hivi
Naona kuna ndizi kubwa sana hapa mzee.
ndizi ziko bwana, ndizi ziko.
Eh? Eh? Eh. Okay.
Naona mkungu kama huu ni mingi sana, imejaza hapa.
Eh. Eh. Huu ni aina gani ya ndizi?
Cavendish.
Cavendish, eh?
Yeah.
Kwa jina la kikwetu inaitwa jamaa, unajua pia Cavendish. Eh.
Kikwetu ni mdundati sisi.
Oh, hii ni mdundasi ile ya kawaida.
Lakini ni improved. Hii mbegu imetoka Kari Mtwapa.
Improved. Eh. Eh. Oh, hii ilitoka Kalro. Aha. Okay. So viewers, we have just sat down with the farmer here, and behind us is a healthy banana fruit here. Hebu tuelezee hichi kilimo chako cha matunda ulikianza lini katika eneo hili la mto Galana hapa?
Mimi hii kilimo nimeanza kitambo tangu mwaka 2014, ambapo wakati huo kulikuwa hii area ilikuwa bado ni msitu, kulikuwa ni wakulima wachache sana ambao wako hapa, na mimi nilipokuja ndio tukaanza, nikakaribishwa na wenyeji, nikanunua na nikaanza kulima. Lakini ni kwamba kuna wakati kulikuja ingia shirika
Huku.
huku la Red Cross, kaamua kusaidia wakulima, ambapo huo wakati ndio tukaja tukasaidiwa na water pumps na pipes na mbegu. Hizi mbegu ndio mara ya kwanza kuletwa na Red Cross, hizi za hii migomba hii variety hii ililetwa wakati huo,
Hii variety sasa. Na Red Cross waliambia walikuwa wamezitoa wapi labda?
ndio tukaambiwa zimetoka Mtwapa Kalro.
Kalro, okay. Aha.
Huo wakati tukagawanyiwa kama wakulima, na mimi nikawa mmojawapo, na ndio tukapata ile nguvu ya kuzilima.
Aha. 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 Okay.
So hizi ni ndizi nzuri sana, ambapo ndio zile zinawapendwa sana sokoni.
Aha.
Hizi ni zile za kuiva zikiwa green.
Oh, yani imeiva lakini ni zile ambazo ukienda sokoni unaziona bado ni rangi ya kijani lakini zimeiva kabisa.
Lakini zimeiva, na ukichelewa kuivuna kwa shamba mpaka ivie kwa mti, utaipata ziko yellow, inakuwa yellow.
Ziko na sukari sana hizi. Ndio. Aha. Okay.
Lakini hii si vizuri sana uiache mpaka iive kwa mti, kwa sababu ikiivia kwa mti, hivi vidole hivi vyote vya ndizi vinakatika wenyewe vikianguka.
Aha. Aha. Okay.
So ni ikiwa imekomaa unaikata.
Inachukua muda gani kukomaa hii ndizi?
Wakati ukiipanda
Hii variety wakati ikizaliwa hivi tayari. Tunajua kuna mgomba unachukua muda gani? Labda tuelezee mgomba una miezi 6.
miezi 6 huo.
Alafu hii sasa ikishazaliwa kama hivyo sasa ndo
Sasa ikishakomaa ndio ukiikata, ikiwa unaweza kuifundika vizuri, hiyo ni kama kuanzia 3 to 4 days inaanza kuiva.
Okay. Mimi kama mteja nimekuja hapa kwa shamba lako, nataka uniuzie hii, utaniuzia pesa ngapi? Huo mkungu mmoja huo, manake ni mkubwa kweli kweli, naona
Huu kwa bei ya shamba naweza kuuzia 800.
800. Lakini kama nataka kwenda kuuza na hakika kabisa nikienda sokoni nitapata faida tele.
Utapata faida tele. Isitoshe vile unavyoona bado ni mchanga sana, bado inakuwa hii.
Kwa hivyo inakuwa kubwa sana hii.
Zinakuwa nzito, zinakuwa nzito sana.
Okay. Kwa hiyo unauza kwa mkungu, si kwamba ni kilo, ina uzito kiasi gani hizo bunches.
Tunahesabu zile bunches. So hizo.
Bunches kwa hivyo ni hizi sasa. Kwa watazamaji wetu bunches, ukisema bunches ndio hizo, hizo ndio bunches.
So wakati mwingine inazidi hiyo 800 ama ipungue kulingana na ile size ya ule mkungu vile ulivyo.
Okay. Hapa kwa shamba yako umepanda migomba mingapi na uko na mingapi sasa?
Yeah.
Kwa sababu unajua ukipanda mmoja mingine na sprout. Ukishafanya roughly estimate uko na migomba kama mingapi hivi na inakupatia kama kiasi gani cha mikungu wakati unavuna ime.
Sijaifanyia hesabu kisawasawa, lakini inaanzia 200 kwenda juu.
Yote katika hii shamba
Sijafanya hesabu kisawasawa, lakini zaidi ya 200.
ina zaidi ya 200. Kwa hiyo kuna ile mliopanda kwanza, mliopatwa na KALRO, alafu mengine sasa ikaja ilishaisha hiyo, ilisha.
Hiyo ya KALRO basi hiyo ilishaisha hiyo.
Hizi sasa ni zile
Ya hizi ni zile chipukizi
zilizokuja baadaye.
hizo ambazo baada ya hizo ndio yani tunazieneza, yani ikitoa watoto ndio tunapata mbegu zaidi ya kuisambaza.
Okay. Oh. So na labda tuambie kwa manufaa ya watazamaji wetu, labda inahitaji maji kiasi gani? Yaani mtu anafaa afanye nini? Tuchukue zile hatua za kupanda, unachimba shimo, unafanyaje mpaka
Sasa kulingana na vile ambavyo nimezipanda hizi, kwamba huwa natengeneza, nachimba shimo la futi 3 kwenda chini, upana pia futi 3 round. Nikipanda ule mgomba ninautengenezea pia basin round, ambapo nikianza kunyunyiza maji lile shimo ninalijaza maji, alafu ile round ya basin pia linajaa maji. Huwa mgomba unaona raha sana. Hii vile unavyoiona sijatumia mbolea.
Okay. Na hapa tuko na, umesema tuko na variety tofauti tofauti za migomba. Kuna hii alafu
Kuna hii na kuna ile mirefu ile ambayo hiyo
aha. Okay. Hiyo mirefu pia iko hapa, tutaiona iko kwa shamba hii hii.
iko.
Okay, so our viewers, this is one of the varieties here. It's called the Cavendish. Initially, this was brought here by the Kenya Red Cross, of course, from Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, KALRO. It was brought here to the community, these farmers around the River Galana here, on a pilot project, but they really caught up with the project, and you can see now these are some of the after project. They are doing great, in very, very great, very, very important here. So I hope you have learned one or two. So this is one of the varieties, but this farm, there are several varieties here. So as Untold Farming segment, we are going through the farm. So we'll show also the other varieties that are here. And of course, we'll go to the pawpaw sections, and of course, we'll even reach to where the mangoes are, so that you also sample and see how this farmer is really doing it here. This is also another variety here of the bananas grown in this farm here. Hebu mzee tuelezee sasa, tulikuwa pale chini ukatuonyesha ile Cavendish variety pale. Hii sasa inaitwaje na hii mlipata pataje hii na inakuwa vipi hii?
Hii ni ya kikwetu hii, sio ile ya KALRO. Hii ni ya kikwetu, si kikwetu, hii ni local.
Hii ni local. Hii inaitwaje hii local? Kilocal tu hata kikwetu tu watajie.
Kikwetu sisi tunauita mabuki, mboki.
Mboki usio? Aha. This is the Mboki variety of yours. Those from Giriama land and from the coast, they know this is called Mboki. So it's one of the varieties that is being grown here by this farmer, and there are so many here. You can see. So hii pia nayo inahitaji of course maji mengi.
Maji mengi, inahitaji maji mengi.
Okay. Oh.
Mgomba ni maji, upate maji mengi ya kutosha, utaona umejaza vizuri sana.
Aha.
Yeah.
Na wewe unaimwagia maji baada ya muda gani? Maanake
Hii hata siangalii muda, naangalia mchanga unahitaji nini. Kwa hivyo hata baada naweza imwagia mara moja kwa wiki ikiwa inastahili, ikiwa inataka, lakini kama inahitaji zaidi hata mara mbili kwa wiki naweza imwagia.
Okay. Okay.
Yeah.
Aha. So hii inaliwa fresh, Inaachwa inaiva, inaliwa ama inapikwa hii?
Hii inapikwa hii, unaweza pika hii.
Okay. Unaweza ukapika, ina minini kubwa sana. Sasa hii iko tayari ama inakaribia
Hiyo hii bado haijakuwa tayari.
bado haijakuwa tayari?
Iko karibu lakini bado. Lakini uzuri wa hii ni kwamba hata uikate changa unaweza itumia tu, unaweza ipika tu.
Oh, unaweza pika tu Okay.
Lakini ukitaka ikomae zaidi ili ive,
Hii ndio ile ile watu wanatengeneza kinolo, sio? Unachanganya na unga
kinolo ni ile mkate wa kikwetu hapo unauchanganya na unga unaponda, ukitengeneza kama mkate, ukiipika iko na sukari nyingi sana.
Ah, okay.
Haya.
That's so nice. Viewers, I think you can see now this is one of the varieties. Hebu tuelezee, naona tumefika hapa mpapai, unaona umezaa vizuri sana. Tuelezee uliupanda lini hapa na ni variety gani hii, na tuambie tu kuhusu kilimo cha mapapayo kwa ujumla, maanake tumetoka kule kwa ndizi, sasa hivi tuko hapa.
Huu kufikia hivi sasa una miezi 4. Na ni kama unavyoona umejaza vizuri sana.
Okay. Huu ni aina gani hii? Wakati mbegu yake ulijua ni inaitwaje?
Ni malkia.
Malkia.
Yeah.
Oh, Malkia. Okay. Hebu tuelezee kuhusu hizi popo zako hapa. Hii ndio mara yako ya kwanza unajitayarisha kuvuna ama ushavuna tayari?
Kuna zingine huko nimezivuna ambazo hapa niko na aina mbili ya paipai.
Aha. Aha. Aha.
Kuna zile za yellow na zile za red. Zile za red ni zile ambazo nyama yake ni ngumu, hazikui rojo kwa urahisi. Inaweza kaa kwa kibanda ikiwa imeiva kwa muda mrefu sana bila kuharibika.
Okay. Aha.
Na ni nzuri na zinapendwa sana zile za nyama nyekundu ndani.
Aha. Na labda hivi majuzi tulifanya kipindi kama hiki kule sehemu za Kilifi South na ukapata kwamba wakulima wanasumbuliwa sana na ule mdudu anaitwa mealbug. Wewe sijui kama ushapata changamoto hizo ama, maanake naona mapapai zako hapa ziko na afya tele.
Yeah. Ndio
Hebu mtu anafaa afanye nini ili kuhakikisha anapata mapapai bora bila kusumbuliwa na wale wadudu?
wale wadudu hata hapa kwa shamba wako, kwa mipapai mingine wako ni wale ndio wasumbufu katika hii mipapai, lakini hao wale ni rahisi sana kuwamaliza na dawa.
Aha. Aha. Aha.
Huwa hawasumbui sana, ili mradi tu ukiwapiga dawa
Aha.
unawaangusha.
Labda wewe kama kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kilimo cha kukuza mapapayo, anafaa afanye nini na nini, na hasa hapo kwa kumwagia dawa anatakikana aanze muda gani, wakati ikiwa bado ni midogo? Maanake nimeona mapapayo mengi kule umepanda. Anafaa afanye nini?
Huu mpapayo hata hauna mambo mengi kama mimea mingine, kwa sababu hata ukiupanda kwa shamba ni ile tu uwe ukipata maji vizuri, na ni kwamba wadudu wasumbufu ni wale mealbugs, ambapo wale ukiwadhibiti basi labda kuongezea tu hizi dawa hizi za hizi folia za kufanya uweke sukari vizuri yale matunda, manake matunda mengine saa ingine yanaweza kosa sukari kwa sababu ya ukosefu wa vitu fulani, ambao ukipiga zile high K huwa zinaweka sukari vizuri.
Aha. Ndio. Hizi wakati hizi popo zako unauza kwa kilo ama unauza kwa ukubwa wake ama unauzaje pia kwa wateja ambao wangetaka kuja?
Nilikuwa nikiuza tu kwa papai pesa, lakini juzi juzi nikapata mteja mwingine ambaye anapeleka huko kwa mahoteli, akawa ananinunulia kwa kilo.
Aha. Aha. Kwa kilo, ambapo kilo moja hiyo inaenda kama pesa ngapi?
Yeah. Yeye nilimuuliza bei anayo atanunulia kwangu, akaniambia bila mimi kumwambia, akaniambia mimi nitanunua na kilo moja shilingi 30, ambapo nikaona ni nzuri, si mbaya.
Aha. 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 Okay, kwa sababu hata papo moja, papo mbili hivi zinafika kama kilo.
Unajua kuna wakati kuna papai zingine, kwa mfano ikitoka kilo 3 hiyo ni shilingi 90, kilo 2.5 75.
Aha. Kwa hivyo at least hiyo alikuwa amekupa bei nzuri.
Kwa hivyo hiyo inalipa, ni si mbaya.
Aha. Okay. Wewe uko na mipapayo mingapi kwa hii shamba yako ambayo umepanda, na pia naona mingine mipya umepanda?
Kuna ile ya zamani ambao imepungua, mingine haizai matunda makubwa, ndio juzi nikaotesha mingine miche 1400 ndio nimeipanda, ambao ndio sasa inainukia, ambapo hiyo ikiinuka ikishika ikiwa kama hii, maana hii si mingi, ikiwa kama hii basi utanitafutia soko.
Itabidi watu waje wanunue mapapai kwa wingi.
Maanake yatakuwa mengi.
Inachukua muda gani kwa kama huu ambao umekuwa hapo, umechukua muda gani huu?
Huu nimekuambia umechukua miezi 4, ambapo hiyo naitarajia pia
Tangu upande mpaka sasa umezaa hivi miezi 4.
haichukui muda. Hapa unakunywa maji kutosheka humu mpapai.
Okay. Unaimwagia maji kweli. Kwa hiyo siri ya haya yote ni maji.
Maji, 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 maji.
Okay.
Maana ardhi haikauki, ni maji tu, inapata maji mengi.
Kwa hivyo kwa ile mipapayo umepanda, baada ya muda hapa kutakuwa papayo kaa zote.
Baada ya muda hapa naona utakuja kupata kumebadilika hapa.
Okay.
Wewe chukulia miezi 4 kutoka sasa, alafu utaniambia kitu.
Okay, asante sana mzee, shukran sana.
Mwanzo wakati nilipokuwa na kueleza kuhusu migomba, kuambia kwamba kuna wakati Red Cross ilitusaidia na hizi mbegu za migomba wakati huo.
Ndio.
So huo wakati ndio wakati pia ilitusaidia na hizi mbegu za miembe. Kwa mwaka kama sijasahau, kama si nafikiri 2015 hapo ndio tulianza kupanda hii miembe.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo tangu wakati huo mpaka sasa kuna mingine ilikufa, lakini ile iliweza kunawiri ndio hii ambayo niko nayo hapa.
Okay.
Hii ni apple mango.
In apple mango.
Yeah.
Kwa hiyo tunavyosema ina takriban kama miaka 10 hii na imezaa mara kadhaa bila shaka.
Kama miaka 10 hivi kabisa. Na hapa tulipo ni kwamba hii inazaa msimu wa vuli kiupande wetu, yaani ule msimu wa mvua ya mwaka huwa haizai. Hii inaanzia mwezi wa 9, wa 10. Kwa hivyo mwezi wa 11 huwa maembe yameiva kabisa.
Kwa hivyo haya unatarajia mwezi wa 11.
Wa 11, 11, 12 itakuwa maembe yanaiva kabisa vizuri.
Na maembe yakiwa yameshaiva vizuri kabisa vile unavyosema, unayauzaje? Huwa wanunuzi wananunua katika mfumo gani?
Huwa nawahesabia
Unahesabu kwa kila embe.
kila embe.
Sasa likiwa limeiva kabisa kama hili nililoshika hili ni pesa ngapi? Likiiva likiwa kubwa limeiva.
Hii haya huwa siyauzi yakiwa yameiva, huwa nayauza yakiwa yamekomaa.
Sasa kama limekomaa kama hili kama pesa ngapi?
Shilingi 30 kwa embe moja.
Kwa embe moja. Na huu mwembe una uwezo wa kutoa maembe mengi sana, nimeona umezaa sana wakati huu.
Nategemea wakati mwingine inazaa vizuri, wakati mwingine inaangusha maua, hasa upepo ukiwa mwingi sana huwa maua mengi yanaanguka, lakini msimu wake huu wa vuli ni kawaida huwa unazaa vizuri.
Okay. Hichi kilimo cha matunda tukichanganya mapapayu, migomba, mandizi na maembe, wewe kama mkulima huku nyanjani kimekusaidia vipi katika shughuli zako za kila siku? Hebu tuelezee.
Kusema kweli, huu ukulima wa maembe, ndizi, paipai ni mmea ambao umenisaidia sana, kwa sababu wakati hii mimea utaipata huoni pesa kama ushaupanda, unangojea uanze kuzaa. Ule muda wa kuanza kuzaa ndio huwa unachukua muda, lakini ukianza kuzaa huu hauna gharama ya kwamba unaufanyia nini, unalimia vitu vingine, huo uko hapo tu. Ni kama hiyo shamba kama unailima, unalimia mimea mingine midogo midogo, huo unapata hapo. Kwa mfano mgomba, mpapai. Sikupanda mpapai basi iwe ni mpapai, kuna vitu vidogo vidogo, mboga mboga hapo chini chini ambao ukinyunyizia maji huo unapata hapo, na mwembe nao hivyo hivyo, mgomba hivyo hivyo.
Okay.
So unakuta kuhesabia gharama tena ni kama uhesabii gharama kubwa, kwa sababu unalimia mambo mengine. Kwa hivyo ni kwamba katika ipato yake basi ni kwamba unaona tu unaleta, lakini zile gharama kuanza kuhesabia labda kupiga dawa basi ile maua, lakini huu na mgomba dawa zake huwa ni kidogo sana.
Maua ndio. Okay.
Okay.
Na
Na msimu wake wa ule msimu wake kabisa, wakati zimeiva vizuri, unaweza kuvuna kama tani ngapi za maembe? Unaweza toa kama pakacha ngapi?
hii miembe sio mingi vile, ni mingine ilikufa ule wakati nikipanda, lakini sijauhesabia vizuri zile pakacha, manake huwa si uvuni wote kwa wakati mmoja, lakini ni mengi kiasi yale ambao huwa navuna, unatoa maembe.
Okay. Lakini pia ni kilimo ambacho mtu anaweza tegemea katika maisha yake ya kila siku.
In fact kama una shamba ya miembe ya kisawasawa, mbali na kuwa ni kama kujaribu, mwembe unalipa, una pesa, miembe ina pesa kusema ule ukweli.
Okay.
Na haya maembe haya ya apple ndio maembe ya biashara, ni mazuri kwa biashara.
Okay. Aha. Hebu tuelezee eneo hili, karibu tuna mto Galana pale, na labda kuna wakati labda mshaathiriwa na mafuriko. Hebu tuelezee, je, umejipata kuna wakati ulibidi ukapoteza mimea labda kwa sababu ya mafuriko? Hebu tuambie, na ni somo gani ulilani labda kutokana na hali hiyo? Ilikuwa mwaka gani pia?
Mafuriko yale yaliyotukumba zaidi wakati nikilima hapa, ambao siwezi kuyasahau, ni yale ya mwaka 2018, 2018, ambapo kulikuwa kuna mvua nyingi, sio huku, ilinyesha huko bara, ambapo kuna mabwawa yalivunja kingo huko, ambao hayo maji yalisomba vitu vingi sana katika huku maeneo ya kingo za huo mto.
2018. Aha. Aha.
Mashamba mengi yalisombwa, vitu vingi vilisombwa sana, kwa sababu ule wakati hii shamba ilikuwa imefanywa piping ya laini za maji za chini kwa chini.
Wewe uliathirika pia?
Tulikuwa tuna pipe ambazo tunazitumia kwa kunyunyizia, kwa kumwagia maji juu hapa juu ya shamba, na kuna mimea ambayo ilisombwa na maji wakati ule maji ikija. Kwanza nilikuwa niko na melon zimeiva na kulikuwa kuna mahindi yamekauka. Sasa kuna yale maji yalisomba yakaenda na mengine yakakaa. Yale ambayo yalikaa kwa shamba, basi kila kitu kile kilichokuwa ndani ya shamba kilioza, kilioza.
Uliona. Okay.
Na vile vilisombwa vikaenda, vingine tukavipata, lakini nashukuru hakuna mtu aliyeathirika na hayo maji, yani kusombwa na maji binadamu. Na ilikuwa bahati kwa sababu hayo maji yalikuja saa 7 usiku, lakini kwa bahati nzuri kulikuwa na kijana amechelewa huko mitaani. Alipokuja akakumbana nayo, ndio yanaanza kutafuta mikondo ya kuingia hapa shambani, ndio kuamsha watu, ndio watu wakatoroka wakiwa wako mbele, maji yako nyuma.
Watu wakatoroka. Wow.
Wakimaliza kupanda milimani huko, maji yakafunga kila mahali, ambapo ulikuwa kama watu wangekuwa wamelala. Kuna jirani tu ambaye kwa bahati mbaya alikuwa ni mzee, na ule wakati ulikuwa ni usiku, hakuweza kumanage kukimbia kuenda kwa milima na akasongwa na maji. Sasa
Poleni sana. Kwa hicho ni kisanga kilifanyika 2018.
hicho ni kisanga kilikifanyika 2018.
Lakini sasa hivi mmerudi tena mnafanya kilimo kama tunavyoona hapa.
Sisi tunafanya kilimo japokuwa tunapitia changamoto.
Changamoto kama gani?
Kwanza kabisa hapa ni kwamba unaona huu mto Sabaki ni mto ambao una faida sana kwa wakaaji wa Magarini, lakini faida ile hatuioni wala hatuifikii vile inavyotakikana.
Kwa ukisema hamuioni faida yake unamaanisha nini? Kwamba mto ndio.
Ninamaanisha kwamba huu mto uko na uwezo wa kulisha watu wa Magarini.
Ndio.
Kama ingetiliwa maanani ama serikali kama ingesaidia wakulima kama sisi tuwe wakulima, kila mtu analima kiasi cha vile inavyotakikana. Nataka nikwambie hivi, mimi nikiingia soko ya Malindi pale, ambayo ndio soko ya karibu mbali na Mombasa Kongowea, masoko yote mimi nayajua yalivyo, na nikiingia soko ya Malindi, bidhaa nyingi zile ambazo zinaletwa pale sokoni zinatoka Taveta.
Ndio. Ndio.
Ukipata ndizi, tomato, yani mboga na matunda nyingi zinatoka Taveta.
Okay.
Kwani Taveta wanafanya nini mpaka wanaleta bidhaa hizo hapo? Si ni kulima tu, si wanatumia maji ama ni mvua?
Ndio. Maji.
Na yale maji wanafanyaje mpaka wanakuza vitu vingi namna hiyo? Ni kitu gani huu mto unaotiririsha maji kutoka huko Athi mpaka Sabaki, maji yote yanaenda baharini? Kwa nini haya maji hayawezi kutumika yakalimiwa na wakulima hapa Magarini?
Okay.
Sasa mimi naona kama serikali ingewawezesha wakulima walime kisawasawa kulingana na vile ninavyojisikia mimi, kwa sababu mimi kulingana na vile ninavyolima, lakini najisikia sijafikia kile kiwango ninachotaka kwa sababu ya uwezo ni kidogo.
Ndio.
Kama ningewezeshwa mimi na wenzangu, sisi tuna uwezo wa kulisha hii mto huu umetoka huko mpaka umeingia Galana nini baharini, na maji yanatiririka kila siku na mashamba yamekauka hivi.
Ndio.
Mimi hapa umeenda kule, tumeenda kule mtoni, umeenda kuona vile ninanyonya maji nikinyunyuzia ile sehemu ambayo umeiona
Ndio. Ndio. Ndio.
ni sawa. Hiyo ni ule mtiririko wa maji tunavuta kutoka kule, lakini yale maji ambayo nimeyategemea zaidi, nafikiri nimekuonesha kisima pale.
Ndio.
Kile kisima mimi nilichimba mita ngapi? Mita 9. Futi 9 nikapata kuona maji. Nikachimba ikafika futi 15 nikapata maji ya kuanza kunyunyiza hapa shambani. Ikawa wakati wa ukame maji inapungua kidogo. Nikapata mtaalamu mwingine wa kienyeji, maanake nilifanywa drilling kile kisima, ikaongezwa 20 feet kuanzia zile 15 za mwanzo nilizochimba mimi, wakafanya borehole. Saa hii ninaweka pump mbili za 3 inch naziweka nazifunga kwa wakati moja, zinanyonya maji wakati moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, maji hayaishi. Gharama ninayopitia pale ni mafuta. Ingekuwa serikali ina uwezo wa kutuletea angalau stima na tukachimbiwa hizi borehole kwa hii kando kando ya mto, yani maji yako karibu, maji ni mengi, lakini vile kuyapata kutoka chini mpaka kuyapeleka kwa shamba mpaka shamba iwe imeloa maji, hapo ndio kazi.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo kama tungeweza kusaidiwa sisi kama wakulima, tungefanya maajabu. Haingekuwa hii soko tungeshindana na watu wa Taveta, na sidhani kama tungekuwa hivi tulivyo.
Okay.
Pili ni kwamba wakati wa mvua, tumeona hizi vitu ambazo zinalima hapa, wacha kunyesha, kama kunaweza ingia hata pikipiki hapa, hayo matope. Na kuanzia hapa mpaka kwa ile barabara ya Maramu ambapo umekuja ni kama kilomita ngapi hapa? Kizidi sana labda 2.
Kama mbili.
Sasa vitu vinaweza haribika hapa kwa sababu ya kukosa barabara ya kutoka kule kwa main road hadi huku mashambani, ambako pia hiyo ni changamoto.
Halafu wale maafisa wa kilimo wale wa nyanjani wale, serikali ituletee wawe karibu nasi sana, kwa sababu huu kulima wataka elimu, sio kulima tu, kwa sababu siku hizi ni kwamba ule kukuza mimea kisawasawa wataka utaalamu, sio kama zamani, kwa sababu ya changamoto za madawa.
Okay.
Lazima ujue mmea unahitaji una udhaifu gani, unahitaji dawa gani. Kuna dawa za wadudu, kuna mbolea, kuna dawa za yani, ili mradi uwe una ule ufahamu,
Okay.
ndio tunaweza faidika kama wakulima wa hapa. Hizo ndio shida huwa tunakumbana nazo, lakini kama tungeweza pata support ama tukopeshwe, basi tupate mikopo ya kufanyia kazi.
Pate mkopo ya kufanya.
Wacha tusifanyiwe lolote, lakini tuwezeshwe yani. Manake hivi ninavyong'ang'ana navyo, mwisho wa siku utakuta pesa imeenda na wafanyikazi, umebaki na kitu kidogo tu.
Okay. So I hope the concerned authorities, both the county and the national government, can do something to uplift the livelihoods of these farmers here. They've talked about maybe access road, because whenever it rains in this region, you can't access this area. And of course also, if they can get power lines so that they can connect their pumps, whatever, to power, they can also be getting something there. But of course, with the changing scenarios in weather patterns, again, that becomes a challenge. Remember, this area was flooded in 2018. Most of this area was awash with waters. All these crops were washed away, but they came back because this area now is another source of their livelihood. They just need to farm near the farm, near the river here, so that they can at least get something for their families and of course to have some cash in their pockets.
Naona manufaa ya hapa kwa sababu kule ninakotoka ni mahali ambapo mimi ninajifunza ukulima polepole, lakini baada ya kufika hapa kwa shamba la mzee Santa Geji nilikuwa ni kama nimeingia shule, maana nimesoma mengi sana. Hata hivi nikawa nimegundua kwamba mzee Geji sio kwamba analima haya mazao au hii mimea kwa sababu ya kwamba hata hajifai, lakini ni kwamba hata anasaidia vijana katika hili eneo kubwa kabisa. Maana wengine kama watoto wa shule wengine wakimaliza kama ni siku za weekend days, wanakuja wanalima, wanapata pesa, wanajisaidia namna ile. Na hata wazee pia nao wanakuja na wanasaidia. Kwa hivyo naona huu mradi ni mradi ambao alitengeneza, lakini ni wa manufaa kwa watu wengi sana. Kwa hivyo hata mimi ninapongeza sana, ndio kwa sasa naona niko hapa, lakini ninasoma, maana hata yeye mwenyewe naye amefundishwa na huyo mwalimu nimemjua, maanake hata ni assistant chief hapa Baricho, naye ameshika kushika, hata sasa ndio inaweza sana kufundisha hata sisi. Kwa hivyo mimi nimependezwa sana na
Kwa hivyo mbali na kwamba unashughulika unapata riziki, pia unasoma kabisa. Hapa ni shule.
mimi ninasoma, niko hapa ni kama ni shule kabisa. Hata nikiona vitu vingine vinaingia hapa kama madawa hivi, namuuliza tayari, sasa haya madawa niyatumie namna gani? Ananionyesha onyesha, ili na mimi kesho yake nikiwa nimetoka hapa nikienda kule kwangu nitengeneze na mimi.
Ndio. Okay. Kwa hivyo mbele ni kuzuri, siku za usoni.
Siku za usoni kuzuri sana, mimi nashukuru sana.
Asante sana mzee wangu. Asante sana, endelea kulima kabisa, hiyo ndio kujenga taifa letu.
Asante. Sawa sawa. Kabisa.
Shukran sana baba.
Haya, asante.
Asante. So viewers, I think you have learned one or two things about this farmer and his intervention in matters banana, pawpaw and mango growing in this region. It's about 15 acres piece of land here, which he has really utilized it, planning the farm, but also using pesticides to eradicate pests and also to make sure that you get your healthy fruits here. And it's a story worth watching, and that's how we do it here at Untold Farming segment. I always feel happy to see such farmers doing extremely well at the grassroots level. Remember, when we talk about Untold Farming segment, our aim is literally trying to bring out the voices at the rural areas and on the areas that have really not been heard, bringing the voice to you so that you can make an informed decision in matters agriculture and food security. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment.
See me in our next episode.